Chanzo cha uhasama, yule nilikuwa naye gym moja toka mwaka 2013 na 14, yeye akatoka gym. Kiukweli kwamba boxer unapokuwa unasikiliza maelekezo ya mwalimu inakuwa ni vizuri zaidi. Ina maana mimi kama ningekuwa nina tamaa ya KO ningempiga KO raundi ya pili na raundi ya nne. Lakini kutoka na kocha aliniambia waonyeshe watu burudani, waonyeshe watu kwamba wewe unaweza kuliko yeye, kwa sababu yeye ametoka kwenye gym yetu. Kwa hiyo mfundishe ngumi kwa sababu ametoka kwa mwalimu bora.
Habibu Pengo nimemlea mimi mwenyewe tangu mdogo, nimemchezesha mapambano 25. Katika mapambano 25 alipoteza pambano moja tu na Jonas Sebu. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana Habibu Pengo. Alafu nguvu zangu nyingi sana nilitumia kwa Habibu Pengo. Na watu walimjua Habibu Pengo kupitia mimi hapa Unakos. Na yeye baada ya kumtaka Mfaume nikamwambia basi Mfaume mfundishe adabu, lakini yasije akatokea mambo makubwa zaidi, kwa sababu mimi nakujua wewe panchi zako na mawe yako.
Ndio maana sometimes nilikuwa nampiga punch analewa, lakini nilikuwa siendi kufanya finishing, sababu ningeenda kufanya finishing huku ningekuwa sijasikiliza maelekezo ya mwalimu. Ndio maana nikawa nampiga raundi zote na huku kama namdharau. Safari yangu ya ngumi, mimi ni mkazi wa Mabibo, na kiukweli kwamba Mabibo ile yote ni Knuckles Camp. Yaani kuanzia mtoto mkubwa anajua jab, anajua right. Kwa hiyo mimi baada tu ya kumaliza shule nikawa nafuatilia mpira na nilikuwa namba 9. Timu yetu inaitwa Faru Dume kama ulishawahi kusikia, nyumbani pale nimecheza, lakini kwamba kipaji changu kilikuwa sio mpira. Na pale kocha uwanjani na kwake karibu, alivyoniona mimi akaniita, akaniambia wewe mbona unacheza mpira lakini unavyoonekana wewe ukicheza ngumi. Lakini kiukweli kwamba kocha alivyoniambia kuhusu habari za ngumi, na mimi nilikuwa namfahamu kwamba huyu ni kocha wa ngumi. Na mimi kiukweli nilikuwa napenda ngumi lakini nilikuwa sijui nianzie wapi. Basi nikaanza, nilikuwa sijui jab, sijui right, sijui chochote yani. Nashukuru amenisimamia mpaka hapa nilipofikia.
Tunataka tu wajitokeze watu ambao watakaoweza kumwandalia Mfaume pambano lolote, hata wakiweza kumuita Pacquiao au Mayweather katika hali ya Tanzania, hata ya huko, sisi tuko lazi kabisa Mfaume akacheza na Mayweather, hata Pacquiao, hata Cotto, hata sijui nani yoyote yule bondia yoyote duniani, kwa sababu ngumi ni hizi hizi. Wale pale mimi napenda kuangalia sana jinsi wanavyocheza. Na mimi najua bondia wangu kama atacheza na Pacquiao, ni ile speed ya Pacquiao ni stopishe vipi. Na akicheza na Mayweather, yale madhaifu ya Mayweather ni atumie vipi. Mayweather ana madhaifu mengi sana ambayo mimi nayajua. Kwa Mfaume yale Mayweather hawezi kulanda kabisa. Pacquiao kidogo itakuwa shughuli nzito kwa sababu ana speed ya ajabu na ana kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo yani tutaistopisha ile kasi, kisha atakaa tu hata mara tatu mara nne Pacquiao atakaa. Kuna short punch. Punch inakuwa haifiki ile sawa sawa kabisa, na kuna ile yenyewe kabisa range punch. Yani hivi unaweza ukapigia ngumi lakini ukagusa, yani isiwe ile punch sana na ukaingia mwili mzima kupiga ile punch ikawa power. Kwa hiyo kuna power alafu kuna short punch. Short punch ukirudisha mguu wako nyuma itakuwa ni short punch. Lakini kama utapeleka mwili wote, body yote ikatua kwenye kichwa cha mtu, inakuwa ni madhara makubwa. Kama kwenye kidevu unaweza ukakivunja chote yani. Hizi ngumi za tumbo hizi, tumbo huwa linauma katika mwili wa binadamu, sehemu inauma ni tumbo. Ukimpiga mtu tumboni anasikia maumivu makali, tofauti na kichwani au sehemu zingine. Ila kwenye madhara zaidi ni kichwa na hii misuli ambayo iko kwenye shingo. Hii ukimpiga mtu ndo anaweza akapoteza maisha, na kichwa anaweza akapoteza maisha. Lakini body punch labda unaweza kukachana bandama ndo anaweza akafa, au ini likageuka kwa kupiga ngumi za tumbo. Kwa hiyo ngumi zote zina hatari, lakini ngumi zenye madhara zaidi ni za kichwani zaidi ndio zenye madhara. Na pointi katika boxing upige kichwa. Gloves ile imewekwa sponge, inazuia ukali wa ile ngumi. Zamani mabondia wa zamani, tumepata history tu miaka ya nyuma kabisa, wakati boxing inaanza walikuwa wanapigana kavukavu, walikuwa wanauana kila siku. Mimi nasema kuwa boxing watu wanaichukulia kweli ni mchezo wa kiuni, mchezo wa kibabe, wa fujo na vurugu, lakini hapana. Boxing ni mchezo mzuri sana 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 kupita michezo yote. Ni mchezo wa kistaarabu sana. Ukiangalia hata kihistoria, Muhammad Ali alikuwa ni mtu mzuri na alitumika mpaka katika siasa za Marekani. Pambano la Mayweather na Pacquiao lile lilijaa sana ushabiki.
Kuna mashabiki wengi wa Mayweather na mashabiki wengi wa Pacquiao. Lakini lile pambano limefanyika Amerika, kwao Pacquiao, kwao Mayweather. Kwa hiyo ukitaka kushinda ugenini unatakiwa umpige mtu knockout.